Ehe, kabla huu mwaka hujaisha tutaona mambo mengi kutokea pale WCB pamoja na Konde Music Worldwide. I think you already know what it is, kwamba tayari umeshakaa ni kusogezea story nzima ambayo inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Saka karibu na mimi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media, ili tuwe tunakuletea updates zetu kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kila mtu anaamini kwamba kuna utofauti ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini this time around kuna vitu ambavyo tutakusogezea ambavyo vitakuonesha link ambayo ipo ambayo inaweza ikatuthibitishia kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz this time around wako sawa kabisa, na huenda tukaja tukaona kitu cha pamoja ambacho kinatokea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Yani nikimuongelea Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, namuongelea mtu na baba yake kimziki, kwa sababu Diamond Platnumz alimshika mkono Harmonize toka mwaka 2014 kuelekea na 15, akamweka chini ya lebo yake ya WCB Wasafi na akaanza kufanya naye kazi tofauti tofauti mpaka kipindi ambacho anamwachia Septemba 2019 na akaenda kujitegemea katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi walioji mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya Harmonize kuwa amerelease ile albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020, watu waliweza kuoji na msanii mmojawapo, I mean mtangazaji ambaye anafahamika kama Diva all the way from Clouds Media aliweza kuoji kwamba vipi zile milioni 600 uliweza kuzilipa pale WCB Wasafi ili kuweza kuondoka. Moja kati ya vitu ambavyo alivijibu Harmonize ni kwamba aliweza kuclear lile gap, aliweza kulipa, lakini kikubwa ni pale ambapo Watanzania wengi wanaweza kwenda mbali na kuweza kudadavua baadhi ya mambo na kusema kwamba vipi kuhusiana na ile Zoom Production, kampuni ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Harmonize, lakini Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anashare kidogo, lakini taarifa iliyopo ni kwamba Harmonize ile kampuni ya Zoom Production aliweza kuachia WCB Wasafi kufuatia kwamba wale watu yani aliweza kuachia WCB Wasafi ili waweze kuclear lile gap ambalo alikuwa anadaiwa au lile deni ambalo alikuwa anadaiwa, lakini WCB Wasafi tumeona kabisa kwamba wamebadilisha ile kampuni ya kushuti video ambayo alikuwa akifanyia kazi Ken kutoka Zoom Production mpaka ikawa Zoom Extra ambayo sasa hivi iko chini ya WCB Wasafi. Lakini Harmonize vile vile aliweza kupasua na kusema kwamba tayari ameuza nyumba zake tatu ambazo ziliweza kumsaidia yeye kuweza kulipa lile deni ambalo alikuwa anadaiwa pale WCB Wasafi. Lakini kikubwa ni pale ambapo this time around msanii Diamond Platnumz ameweza kuingia katika shida kubwa pale ambapo amefikishwa mahakamani na mmiliki wa nyumba ambaye yuko Sinza ambaye alikuwa akifanya kama makao makuu kama studio, kwamba amefanya uharibifu ambao unamhitaji yeye aweze kulipa milioni 330. Sasa baada ya kuwa amefikishwa mahakamani hapo, wakili wa Diamond Platnumz alisema kwamba Diamond Platnumz hataweza kuhudhuria kutokana kwamba yuko nje ya nchi mpaka zipite wiki mbili. Sasa wakubwa au timu Konde Gang wameweza kuingia katika mitandao ya kijamii na kuweza kudai kwamba zile milioni 600 za Harmonize zimeanza kurudi taratibu, kwa sababu ukichukua 600 ukatoa 330 zinakuwa zimebaki kama 270 fulani hivi. Kwa hiyo ina maana Diamond Platnumz atachukua milioni 330 kuweza kulipa ule uharibifu ambao aliufanya Sinza kule ambako alikuwa amekodi nyumba kwa ajili ya studio na ofisi zake. Kwa hiyo kutokana na zile pesa ambazo alimlipa Harmonize zitakuwa zimebaki kama milioni 270. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao ni mashabiki wa Harmonize Damdamu wamesema zile pesa zetu zimeanza kurudi taratibu taratibu, yani zimeanza kurudi zenyewe kwa sababu atakuwa anazilipa indirect. Sasa hivi atalipa milioni 330, lakini vile vile kuna madeni mengine ambayo yanazidi kumkabili Diamond Platnumz. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ni pale ambapo msanii H Baba mwenyewe anakuambia kwamba rudisha kwanza pesa za dogo ndio tutaendelea kukuelewa kwamba yeye ni muungwana, anamwambia Diamond Platnumz. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hawajatujulisha hali yao imekaa vipi katika mahusiano yao yako vipi, lakini kikubwa ndio hicho ambacho kinaendelea kwamba Diamond Platnumz anatakiwa alipe milioni 330, awalipe wale watu ambao walikuwa wamemkodisha nyumba maeneo ya Sinza. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakala.